Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
A good dancer should know the right time to leave the stage. All of the best, Baba Nabi. Wachezaji wake walipenda kumuita hivyo. Mkataba umeisha na malengo ameyatimiza. Uzuri wa kazi unaonekana na ofa kubwa zaidi umepata. Ni ndoto ya kila mfanyakazi kupata kikubwa zaidi na ndoto ya kila taasisi kufanikiwa. Pep Guardiola aliwahi kuondoka FC Barcelona na kuaga huku analia, ila hakuwa na namna kwa kuwa alikuwa na malengo mengine. Zinedine Zidane, yani Zizou, aliondoka Real Madrid baada ya UEFA 3 akisema hana tena cha kuwatuma wachezaji, hivyo wanahitaji sauti mpya. Wewe umeshinda na Yanga wameshinda. Kila mmoja atamisi mwenzake kwa wakati wake na namna yake, lakini maisha lazima yasonge mbele. Baba Nabi. Viongozi wa Yanga pia nadhani wamechangia pakubwa hapa Baba Nabi alipofika. Haikuwa rahisi kuvumilia kelele za kuondolewa na Al Ahly mapema tu. Haikuwa rahisi kuhimili pressure ya kwenda sare dhidi ya Club Africain tena nyumbani, ila walimkopesha mwalimu imani hii kubwa kwao, naye akawapa uaminifu kwao. Nakumbuka ile picha wakiwa Algeria, yeye na waandishi wa habari pamoja na wachezaji wake. Alikuwa anatoa madini mengi sana kuelekea fainali na kuwatoa pressure wachezaji wake baada ya press na waandishi wa habari. Alikuwa rafiki kwa kila mtu, alipendwa na wana na wana aliwapenda. Amefanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyike kwenye mpira wa miguu. Ilikuwa ni safari ya machozi, machungu, vilio, simanzi na furaha iliyotamalaki. Safari ya kutoka Al Hilal Omdurman mpaka kuja kuwa mfalme kwenye ardhi takatifu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema asante kwa safari hii nzuri yenye funzo kubwa baba. Tuliumbwa kila mmoja kupita kwenye hizi taasisi, nawe umetimiza hilo lengo. Wapo wengi sana. Jose Mourinho anatangatanga sana kwenye hii dunia na kila anakokwenda anafanya makubwa. Yote ni kuweka alama. Nawe alama umeianzia Tanzania, basi kaendelee kuiweka kwingine. Aliomba siku 60 kuitengeneza Yanga. Baada ya miaka miwili, Yanga wana kila kitu, wana makombe yote ndani na wana medali za kombe la shirikisho. Huyo ndio Nasreddine Nabi. Kila lenye heri katika majukumu yako mapya. Naandika hii Sports Diary ikiwa ni saa 5:34 usiku kutoka kwenye mitaa ya kawaida, mitaa ya wabongo, mitaa ya kamali, mitaa ya ushabiki, mitaa ya wapenda soka na timu zao mbili za Kariakoo. Naandika hii leo ikiwa ni Juni 15 mwaka ni wa 2023. Siandiki kwa ajili yetu, bali naandika kwa ajili ya wale wanaoitazama hii picha. Mwaka 2123, takriban miaka 100 kutoka hivi sasa. Msiache picha hii ipotee kwenu, enyi wajukuu zangu. Huenda soka kipindi hicho watakuwa wanacheza maroboti wa Elon Musk, lakini kutoka dunia yetu tunawaambia kuwa zama hizi binadamu walisukuma kabumbu na kuipa Young Africans matokeo uwanjani. Majina na kumbukumbu zote rejeeni Google na maktaba, washeni mishumaa kwa ombea zaidi pumziko njema. Waliongozwa na Nasreddine Nabi. Huenda miaka 100 kutoka sasa msifahamu hapo ni wapi. Hapo ni Kariakoo. Ilikuwa mitaa maarufu ya kibiashara ambapo TRA waliwahi kuvutana na wafanya biashara. Rejeeni kumbukumbu mtaona. Ila hii siku Kariakoo ilifurahi kwa pamoja, wananchi walipita na makombe yao, mfanyabiashara na mteja walibeba simu zao na kurekodi kumbukumbu kwa pamoja. Once in lifetime. Mbele yake alikuwa amesimama Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze, wanajeshi waongoza njia. Dear Future, naomba niwaambie kuwa Yanga alicheza mechi 4 ndani ya siku 8, mechi 2 za NBC dimba gumu la Sokoine, mechi moja Algeria na nyingine pwani ya kaskazini Tanga ya FA, nayo ilikuwa ni fainali. Yote mipango ilisukwa na Nasreddine Nabi.
Future, kama mashabiki tu walichoka kusafiri, basi hadi wachezaji waliamka tu na mazoezi kidogo, kisha wakaingia kwenye mechi. Haikuwa rahisi. Uliza kiatu kwa sauti ya DJ Mark ama DJ Mafi na simulizi zake za Sultan Bey wa Kibayogro. Mbele yake amesimama mtu mmoja mwenye kipara akiwa ameshika kombe. Yule mwingine mwenye rasta ni Diamond Platnumz, alikuwa msanii mkubwa sana, na wote kwa pamoja walishika kombe. Mbele ya huo msafara, maaskari siku hiyo hawakusimama barabarani, bali walisimamia msafara ukiongozwa na jemedari Nasreddine Nabi. Dear Future, msio wachoyo, endeleeni kuandika kwa ajili ya vizazi na vizazi. Tunzeni vyema kumbukumbu zenu kama ambavyo mimi nilitunza hizi kwa ajili yenu. Nasreddine Nabi, nakupa mkono wa kwaheri baba, lakini mimi nabaki na hii kumbukumbu na hii picha nitasimulia wajukuu zangu. Asante kwa nafasi yako. Paul Yohana, na hii ni Sports Diary.